Bwana Yesu asifiwe. Ni ule muda mzuri na wakati sahihi wa kupata kusikia na kujua mawazo ya Mungu alionayo juu yetu. Maana unapolifahamu neno ni sawa na kutaka kuyafahamu mawazo ya Mungu juu yako. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninalinua jina lako Mfalme, ninakushukuru. Mimi siwezi kitu, ila ninahitaji Roho wako Mtakatifu anisaidie niweze kulinena neno lako kwa ujasiri na nilinene neno lako sawasawa na mapenzi yako na vile ambavyo unataka lifike kwa huyu mtu, lifike kwa huyu mtu, likaponye, ukamponye huyu mtu, likamfungue huyu mtu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba neno lako kayafanye mapenzi ya Mungu kwa kila mmoja wetu. Zungumza na nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua ufahamu wa huyu ambaye anasikiliza, ninafungua macho yake ya rohoni, ninafungua na masikio yake ya rohoni, akapate kusikia na akapate ufunuo pale anapoendelea kusikiliza katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi kama hii. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema ambayo Mungu ameifanya na kwa wakati kama huu wa leo. Leo tuna neno nimelipa title Upinzani Malangoni. Upinzani malangoni. Ninapozungumza kuhusiana na malango, ninamaanisha kwamba ni entrance. Kiingereza wanasema entrance. Entrance nafikiri Kiswahili ni kama kuingia. Napenda sana Kiingereza kinakuwa kina maneno ya nani vizuri zaidi. Entrance, kuingia. Kwa hiyo malangoni ni eneo ambalo unaweza kuingia. Yaani sio kwamba kuna mahali kunakuwa kuna mlango na lock na nini, ila eneo ambalo unatakiwa kuingia. Na hilo eneo, huo mlango ukifunguliwa katika maisha yako, wewe kama mtu, wewe kama mwanadamu uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu anasema ninakuwazia mawazo mema, kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Anasema nataka nakupa, sio siku za mwisho haimaanishi ni siku za mwisho wa dunia, hapana. Anasema ninakuwazia mema kukupa tumaini. Inamaanisha siku zako za usoni. Yaani mimi ninakuwazia mema kiasi ambacho nataka nikupe tumaini ya kesho. Kwamba ninakwambia kesho utaishi namna hii, kesho utaenda hapa. Kwa hiyo Mungu yuko kwa ajili ya kutupa tumaini. Kwa hiyo mara nyingi katika yale mawazo ya Mungu anayotuwazia, anatufungulia milango mbele yetu. Na ukishafunguliwa mlango, basi wewe ujue umetoboa. Na ukishajua kwamba kuna mlango, na ukishajua na ukiufahamu ule mlango, kumbuka shetani anaanza kwanza kukupinga kuanzia kuufahamu mlango. Pili, atakufunga macho usiuone mlango. Tatu, mlango ukishafunguliwa bado atakuletea upinzani. Kwa hiyo ni muhimu sana kwanza kuomba Mungu malango yako yawe wazi, lakini sio kwamba uwe na malango yawe wazi, bali na macho yako yafunguke kuyaona hayo malango. Ninaposema malango, ninazungumzia fursa. Hayo yanaweza yakawa ni malango yako. Ninazungumzia baraka, hayo ni malango yako. Kwa hiyo mlango wako unaweza kufunguliwa katika kile ambacho unatakiwa kukifanya katika maisha. Kumbuka unapokuwa unaenda katika unapokuwa misdirected, kwa sababu adui anaweza akakumisdirect akakupeleka mahali kusipo. Yaani wewe Mungu amekuitia kuwa mwanasiasa na adui akakupeleka kwenye biashara. Ukawa haufanikiwi kwa sababu wewe sio mfanyabiashara. Wewe ni mwanasiasa.
Unaweza ukawa wewe unatakiwa ni kuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini ikatokea misdirection, ukawa misdirected, ukapelekwa kwenye kazi au ukapelekwa kwenye siasa au ukapelekwa kwenye biashara, lakini huko siko kwako ambapo Mungu amekuweka katika kusudi. Kwa hiyo ni lazima kwanza kujua ni wakati gani mlango wako umeshafunguka. Kwa hiyo ombi lako la kwanza katika kila wakati unapokuwa katika maombi, muombe Mungu sana ufunguliwe macho yaone mlango wako ulipo. Na kama mlango huo upo, huo mlango ufunguliwe. Na Mungu anapofungua mlango wako ujue kwamba sasa hivi ndio wakati ambapo mlango huu umefunguliwa. Kwa Mungu anaweza kukufungulia mlango wa biashara kwamba sasa hivi kuna fursa hii hapa ambayo ukishaingia katika hii fursa basi tayari umetoboa. Mlango wako unaweza ukawa ni wewe kutoka katika nchi ya Tanzania kwenda Kenya, kutoka nchi ya Tanzania kwenda Nairobi. Huo ndo unaweza ukawa ndio mlango wako mkubwa. Kwa hiyo ukifika kule ndipo unajikuta sasa una prosper, unakutana na watu. Kumbuka kuna wakati au mara nyingi Mungu huwa anakuwa anatuinulia watu ambao tunaita divine helpers, yani wasaidizi wa kiroho katika maisha. Kwa hiyo Mungu anakuwa anawainua, anawaweka mahali sahihi kwamba akifika sehemu hii atakutana na mtu fulani, afu huyu mtu fulani atampeleka sehemu fulani. Kwa hiyo unapoingia katika eneo sahihi, unapofika katika ile eneo sahihi, yawezekana ukawa pia ni mkoa sahihi, yaweza ikawa ni wilaya sahihi. Unajua unaweza ukawa unaishi katika wilaya sio sahihi. Unaweza ukawa unafanya biashara katika wilaya ambayo sio sahihi. Unaweza ukawa unafanya kazi katika wilaya isiyo sahihi. Ndio maana all the time pia katika maombi yako, omba kama mahali nilipo sio sahihi, Mungu akutoe akupeleke sehemu ambayo ni sahihi. Mahali ambapo sio sahihi katika biashara, Mungu akuondoe. Hata kama unaona kwamba ni Kariakoo, kunaweza kukaa ni Kariakoo lakini kukawa sio sahihi kwako, akuondoe na akupeleke katika eneo ambalo ni sahihi, mkoa ambao ni sahihi, wilaya ambayo ni sahihi, mtaa ambao ni sahihi. Kwa hiyo mara nyingi tunapokuwa tukikaa maeneo sahihi, yani mlango unapokuwa umefunguliwa, ni pale ambapo Mungu anakutoa na kukupeleka katika eneo sahihi kwa ajili ya wewe kuchanua. Kuchanua katika biashara, kuchanua katika huduma, kuchanua katika maeneo mbalimbali. Kumbuka huyu mtumishi wa Mungu alipokuwa akizungumza kwenye Wakorinto wa kwanza 16:9 ambayo inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana na wako wengi wanipingao. Mlango mkubwa wa kufaa sana. Wa kufaa sana inamaanisha ni uko effective. Mlango mkubwa ambao uko effective inamaanisha kwamba huyu mtumishi alikuwa ameenda katika eneo ambalo, kwa sababu yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri. Kwa hiyo alikuwa ni eneo ambalo akifika pale kila atakachohubiri kitapata kibali, kitakubalika, watu wataokoka, watu watamjua Mungu, watu, yani ni eneo ambalo lilikuwa sahihi. Kwa hiyo ni eneo ambalo amefunguliwa mlango. Kwa hiyo hata sisi kuna eneo ambalo Mungu yuko atakufungulia mlango, yani eneo ambalo ni sahihi, ambalo utapata kibali, ambalo utakubalika, sauti yako itasikika, watu watakufahamu, watu watakufata. Unajua kuna sehemu unaweza ukajiona wewe ni mtu ambaye huna kibali, lakini upo katika eneo ambalo sio sahihi, kwa sababu mlango wako ulikofunguliwa umefunguliwa mashariki, lakini wewe uko magharibi, umeugeuzia mgongo mlango uliofunguliwa kwa ajili yako. Sasa Katika maisha ambayo tunaishi, tunahitaji sehemu sahihi ili tupate vile ambavyo viko sahihi na kwa utele. Kwa hiyo nimeshazungumzia kwamba unapokuwa uko katika eneo sahihi unapata katika utele, lakini kuna wengi wanaokupinga. Kwa hiyo lazima hilo ujue kwamba unaweza ukawa uko sahihi na mlango umefunguliwa kwako, lakini kumbuka kuna upinzani, kuna wengi ambao wanataka kukupinga ili usifike, na wengi wanaokupinga wanaweza wakawa sio tu spiritually, yani sio ambao wako katika tu ulimwengu wa roho, pia wanainuka hata ambao wako katika ulimwengu wa mwili wa kawaida, ambao wanainuka kama maadui ambao wanaweza kukupinga kwa habari ya kusudi ambalo Mungu amekuitia. Kwa hiyo ni namna gani unaweza ukayaweka maombi yako kwa habari ya wale wapinzani? Ni namna gani unaweza ukaweka maombi yako kwa habari ya wapinzani, kwa Mungu Baba, ninaamini mlango huu umefunguka kwa ajili yangu. Niliomba sana kwa habari ya hii biashara na wewe Mungu umefungua mlango. Lakini ninapoanza hii biashara, ninajua kabisa kutatokea upinzani. Omba msaada wa Mungu. Kwamba Mungu, ninahitaji msaada wako kwa sababu najua kuna watakaoinuka na wengi watainuka kwa ajili ya kunipinga. Ni biashara, ni huduma, ni utumishi, uko katika siasa. Jua kabisa upinzani upo. Labda tuchukulie hiyo siasa kama mfano. Najua kwenye siasa unapokuwa labda chama kinachotawala kwenye nchi fulani, labda tuseme Malawi. Nchi ya Malawi ina chama kinaitwa ABC. Hicho chama ndo kimeingia madarakani. Kile chama kinapoingia madarakani tu, kuna wale ambao walikuwa ana contest nao, yani alikuwa anashindana nao wakati wa kampeni. Katika yeye ni ABC kaingia madarakani, lakini kuna aliokuwa akishindana nao, kuna ZY, kuna XZ. Wote walikuwa wanashindana, wote walikuwa wanataka waingie katika madaraka. Lakini ABC ndo kaingia kwenye madaraka. Anapoingia tu kwenye yale madaraka, huyu XY na ZY wanabadilisha strategy. Kumbuka strategy yao ilikuwa ni kuhakikisha wao ndo wanaingia na sio wengine. Sasa hivi inabidi kampeni strategy zibadilike, maana kampeni sasa zimeisha. Kwa hiyo strategy inayobadilika ni kutafuta namna ya kujua udhaifu wa huyu ABC uko wapi. Kwa hiyo tukipata udhaifu wa ABC tukaukusanya kwa wingi, huu udhaifu utatusaidia sisi kuendelea kumpinga. Lakini tunapokosa udhaifu, yule mpinzani anakosa nguvu kwa sababu haoni tena madhaifu ambayo alikuwa ameinuka nayo kipindi cha kupiga kampeni. Kwa sababu labda kipindi cha kupiga kampeni alikuwa anaona madhaifu, kuna umasikini katika nchi, watu hawafanyi kazi katika nchi, watu wamelegea katika nchi, watu wapo wapo tu, watu wanachezea madaraka. Inaingia kile chama cha upinzani, anakaa mtu katika hicho chama ambaye sasa anakuwa anaongea kwa lugha ya kipinzani ndani ya chama tawala. Kwa hiyo anadili na kila aina ya weakness na udhaifu ambayo ulikuwa ukizungumzwa na yeye alikuwa akiuona, anatumia sera zile zile kwa ajili ya kudili na yale madhaifu. Kwa hiyo akidili na yale madhaifu, yule ambaye yuko kwenye amekaa katika kile kiti cha utawala, atawafanya hawa wapinzani wakose kitu cha kuongea. Kwa hiyo watakaa kimya kiasi ambacho tutaona kama vile sasa upinzani umefanya nini? Umekufa. Lakini akiinuka mtu mwingine katika huo huo, katika hiko hiko chama tawala, akatoa sababu ya kuwepo udhaifu, basi Upinzani unaanza kupata nguvu kwa sababu unapata ule udhaifu, unatoa yale madhaifu na kuyapeleka kwa watu, na watu wanayaona kwamba haya sasa ndio madhaifu, hili ni moja, hili mbili, hili ni tatu. Kwa hiyo nimetoa huo mfano ili upate kuelewa kwamba hata wewe unapokuwa Mungu ameshakufungua mlango mkubwa na wa kufaa sana, yani effective door. Yani umepatia, umeingia kwenye biashara ya chakula, umepatia. Kwa hiyo unapoingia kwenye ile biashara ya chakula, wateja wanakuja, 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 wanakuja wengi sana. Kumbuka una wapinzani na una washindani. Washindani wapo ambao ni competitors na una wapinzani pia ambao wako pale kwa ajili ya kukupinga, na hao wapinzani wako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Wa ulimwengu wa roho uliwapangua pangua, uliwapangua pangua mpaka ukatoboa ukaingia katika biashara ya kupika. Wa ulimwengu wa mwili nao ulipata elimu ya kidunia, ukajua namna ya kuifanya biashara yako vizuri, nao ukawapangua, ukawapangua, ukafika pale. Sasa hawa wapinzani wako hawa wanatafuta strategy nyingine ya kukutoa katika ule mlango. Kwa hiyo lazima watatafuta kila namna ya udhaifu katika kile ambacho unachokifanya ili wakutoe katika ile njia. Kwa hiyo inawezekana huko ndio hivyo unafanya shughuli zako au unafanya, Mungu amekuinua sana, umefungua huduma iko juu. Huduma imekuwa sana, pengine na matawi, pengine una hata waumini wanafika hadi 2000 kwenye huduma yako. Unafanya online, unafanya kwenye na off, sio offline tuseme, una kanisa na una watu wako wengi. Kumbuka hujamaliza, ila ndio umeanzisha mapambano, kwa sababu kuna upinzani utainuka, kuna watu watainuka, lakini pia kuna upinzani katika ulimwengu wa roho pia utainuka. Kwa hiyo hujamaliza wewe kuomba, kwa sababu sasa unatakiwa kuendelea kuomba zaidi, kuendelea kumuita Mungu zaidi katika kazi uliyoipata. Umepata kazi, umekuwa unaomba Mungu sana upandishwe cheo. Mungu amekusaidia, umepanda cheo, umepata cheo kizuri, umekuwa manager, umekuwa director kwa namna ambayo yani huwezi kuelezea yani. Huwezi kuelezea kwa sababu Mungu amekufanyia muujiza, umefunguliwa mlango mkubwa na effective kwa kupitia ile kazi umeweza kujenga, kupitia ile kazi una gari, kupitia ile kazi. Sasa ujue kuna wapinzani ambao ukikaa tu vibaya pasipo kuomba watakumaliza. Kwa hiyo ingawa huyu mtumishi alisema wako wapinzani, yeye alijua kabisa kwamba ingawa wako hao ambao wananipinga, yuko Mungu ambaye atanisaidia kwa sababu anamuomba. Lakini wewe ukishatulia, umeshapata hiyo kazi, umemaliza, hatukuoni kanisani tena, hutoi tena sadaka. Yaani wewe unaona kama vile fungu la kumi kubwa sana. Yaani ulivyokuwa unalipwa 200,000, 20,000 ya fungu la kumi ulikuwa unaona ya kawaida. Lakini sasa hivi unalipwa 2,000,000, 200,000 unaiona ni kubwa. Ujue hapo tayari kuna wapinzani wameanza kuchukua nafasi kwa ajili ya kukupinga na kukushusha na kukutoa katika ile nafasi. Ulikuwa ni mtu wa kukaa katika ibada sana. Kila Jumapili upo katika ibada, kila Jumamosi upo katika ibada. Ni kweli, ni sahihi, kuna kazi, ni kwamba ulikuwa ukihudhuria mara kwa mara kwa sababu muda ulikuwepo. Yawezekana sasa hivi una kazi nyingi kiasi ambacho huwezi sasa kuhudhuria ibada, lakini tafuta namna ya kuhudhuria ibada hata sehemu karibu uliopo, lakini usiache ibada. Na hata siku moja usije ukafanya kazi ambayo itakuchukulia ibada. Yaani hata siku moja usifanye kazi ambayo hautafanya ibada siku kwa wiki. Siku ya Jumapili hauna ufanye ibada. Na maisha ibada, okay, unajua unaweza ukakaa nyumbani kwako ukaomba, ukasoma neno na ukasema ni ibada, ni sawa. Lakini usiache kukutanika na watu wengine. Unapokutanika na watu wengine, unaposikia neno na unapotoa sadaka, umekamilisha ibada.
Ndio utasikiliza ibada kwenye TV, lakini hakikisha unakamilisha ibada, unamtolea Mungu. Yaani usiache. Hata kama uko hapo upo kazini, ndio kuna wakati unatakiwa kufanya ibada. Weka nani yako, earphones zako, weka kwenye simu, sikiliza ibada. Lakini usiache kabisa kwa sababu uko busy. Kumbuka hiyo inakuwa ni strategy sasa ya adui, ya upinzani wako, kuangalia ni wapi watapata udhaifu. Ndio maana unatakiwa kumuomba sana Roho Mtakatifu. Tunatakiwa kumuomba sana Roho Mtakatifu atusaidie katika madhaifu. Tunatakiwa kumuomba sana Roho wa Mungu atusaidie pale tunapokuwa tumepata udhaifu. Pale tunapoona kuna udhaifu, unatakiwa kumuomba sana Roho Mtakatifu, kunena sana kwa lugha na kumuomba Roho wa Mungu. Lakini pia nilishazungumza hapo mwanzo kwamba je, huu mlango uliofunguliwa ni mlango unaotoka kwa Mungu? Kwa sababu unaweza ukaenda mahali unatoka unasema kwamba mimi naenda, nimepata kazi kampuni ya Breweries. Breweries ni kiwanda cha pombe. Nimepata kazi hapo. Je, Mungu amekwambia uende hapo? Kwa sababu kuna sehemu ambazo ukipangalia tu unajua hapa ni Mungu. Mungu amekwambia uende hapo. Unaweza ukaanguka, unajua kwa ajili ya njaa. Mimi naweza nikaongea from experience. Wakati mwingine unakuwa ni kwa ajili ya njaa ya kazi, unashindwa kukaa na kumuuliza Mungu kama ili eneo ndio eneo sahihi la mimi kwenda. Pengine halikuwa eneo kabisa sahihi la wewe kwenda. Pengine kwa kuna eneo lingine ambao Mungu alipanga wewe uende, lakini ukaamua kwenda hapo ambapo hapakuwa sehemu sahihi. Na katika kwenda ukafikiri kwamba ule ndio mlango Mungu amefungua, lakini nyuma ndo kulikuwa kuna mlango. Wewe unaendelea kukazana pale pale, ule huwezi ukavuka eneo ambalo hakuna mlango. Yaani niseme kuna ukuta, alafu nyuma yako kuna mlango. Umeacha mlango ambao unaweza ukapita, alafu ukapita ukaenda mpaka kwenye ukuta. Kwa hiyo umefika pale kwenye ukuta, unaambia Mungu nataka kuvuka, Mungu nataka nivuke, Mungu nataka nipate cheo, Mungu nataka nipate hiki, Mungu nataka nipate hiki. Lakini huwezi kuvuka kwa sababu uko katika ukuta. Hujaingia sehemu unayotakiwa kuingia. Hujaingia sehemu ambayo iko sahihi. Kwa hiyo hata attack zitakupatia hapa hapa ukiwa ukutani. Kwa sababu uko katika kazi, tunapokuwa tunamuomba Mungu kazi, kwa habari ya kazi, umefanya interview katika kampuni A, umefanya interview katika kampuni B. Ukapata kazi kampuni A. Na wewe una uhitaji sana wa kazi kwa sababu una mahitaji mengi, una ada, una nini, mambo mengi na unahitaji kazi. Kwa sababu ya ile njaa yako ya kazi unashindwa kumuuliza Mungu kama je, hapa ndio sehemu sahihi? Unaenda tu, lakini hujui kama pale ni adui ndio aliyefungua na sio Mungu. Okay? Unaweza ukaenda mahali ukawa ni ukuta tu, lakini unaweza ukaenda mahali ukawepo mlango ambao sio sahihi. Kumbuka shetani huwa mara nyingi ni mtu wa kukopi na kupesti. Kwa hiyo na yeye anaweza akafungua kamlango kake kacha. Kwa hiyo hapa sasa, hapo mlango unaoingia unakuwa sio mlango sahihi, bali ni mlango ambao adui ameufungua. Kwa hiyo unajikuta unaingia sehemu ambayo sio sahihi. Utatoka kwa neema ya Mungu. Lakini ukitoka kwa neema ya Mungu kuna huu mlango ambao utakuwa tayari ulishafungwa, labda ije neema ifunguliwe tena mlango mwingine. Lakini ule mlango ambao ulitakiwa kuingia kabla utakuwa umekwisha fungwa. Kwa hiyo kwa kila jambo lazima ulipeleke mbele za Mungu kwa habari ya kuuliza, je, hapa napoenda ni sehemu sahihi? Je, ninaenda kuabudu hapa? Hapa napoabudu ni sehemu sahihi? Kwa sababu unaweza ukapelekwa sehemu ambayo Huwezi ukafunguka, huwezi ukafunguliwa, huwezi ukafanya makusudi ya Mungu. Lakini ukaenda sehemu ukafanya makusudi ya Mungu na ukafikia pale ambapo Mungu anataka ufikie. Yaani unaweza ukaenda kwenye kanisa ambalo liko ufu. Unaweza ukaenda kanisa ambalo liko ufu. Ndio wanaweza wakawa wanaimba, wanamtaja Yesu. Si hapo makanisa yapo, siwezi kayataja. Yapo ambayo watu wanaimba, watu wanamtaja Yesu, yuko mchungaji, wako wainjilisti, wako wazee wa kanisa, wapo nini, wanafuata mambo yote yale, sijui kuna nini meza bana, meza ya Bwana, sijui kuna sadaka, sijui kuna nini, lakini sio madhabahu ambayo Mungu amekaribishwa. Sio madhabahu ambayo Roho Mtakatifu amekaribishwa na sio madhabahu ambayo Roho Mtakatifu ana uhuru kwenye hiyo madhabahu. Ukapelekwa hapo na ukajiona sasa hapa acha tu nitulie. Mimi sipendi kabisa, unasema sipendi kabisa haya makanisa ya kilokole, kwanza walishanikwaza sana, wamenikwaza sana, mimi basi tu, hebu kwanza nirudi kwenye kanisa lile la babu yangu alikuwa akisali kule. Mbona nilikuwa kanisa zuri tu, alikuwa akisali, hakuna, huna muda na mtu, kishatoka umetulia zako, unaondoka, mnatoka zenu saa 6, unamaliza wenzako nyumbani, hauna shida na mtu, hakuna anaye kusema. Utakesha kwa habari ya fursa, utakesha kwa habari ya mambo ambayo Mungu anataka kukupa, utakesha sana. Kwa sababu kuna milango ambayo haitafunguliwa kutokana na mahali ulipo na kutokana na mahali ulipoabudu. Yawezekana ni Mungu anataka kukutumia, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini hapo ulipo patakuzuia. Hauta potential zilizoko ndani mwako hazitafunguka. Yaani vile ambavyo viko ndani mwako havitafunguka. Wewe ukiwa nabii ukaenda kanisa ambalo hawaamini kuhusiana na unabii, hautadhihirika huo unabii wako, hiyo huduma yako ya kinabii ndani mwako haitadhihirika. Wewe ni mwinjilisti, unaenda eneo ambalo haliamini. Wewe ni Mungu amekuwekea ndani matendo ya miujiza. Unaenda katika kanisa ambalo haliamini kabisa kwa habari ya miujiza. Hawaamini kabisa mali ya miujiza. Kwa hiyo wewe utaingia pale, utakaa sawa, unatoka, umefurahi, unajiona kama vile una amani. Lakini hauko sehemu sahihi. Kule ulikotoka ni kweli, inawezekana walikuumiza sana sawa, lakini ilikuwa ni strategy ya adui, kwa sababu adui anaangalia mbali zaidi. Akaona hii ni strategy ya nzuri sana ya kumtoa huyu katika huu mlolongo mzima kabisa wa kitu kinaitwa Pentecost. Nitamtoa katika huu ulingo mzima wa kitu ambacho kinaitwa sijui matendo ya miujiza. Nitamtoa kabisa katika hiki kitu ambacho sijui kinaitwa nini. Nitamtoa kabisa kwa sababu hiyo ni strategy ya adui anayoitumia. Ukitoka mahali labda wamekukwaza, ni kweli umefanyiwa matendo mabaya sana ambayo unaona kabisa hawa watu ni kama vile ni wanafiki, hawajaokoka, wamenifanyia matendo mabaya sana. Usiwe na haraka sana. Usiwe na haraka sana ya kwenda sehemu nyingine. Kaa muulize Mungu kwanza, ni wapi natakiwa kwenda? Na kama sitakiwi kutoka hapa, ni nini natakiwa kufanya? Pengine mimi ndio natakiwa kufunguliwa. Unajua kuna wakati mwingine unakuwa katika kifungo ambacho kile kifungo kina attract mambo mabaya kwako. Yaani hata wale ambao sijui nizungumzeje, kwa sababu tupo kanisani ndio, na tukiwa kanisani tuko na watu wengi na watu tofauti. Sijui kwa nini aliongea hili, lakini kwenye kanisa tuko watu tofauti na tumetoka maeneo mbalimbali na hatujuani na hatujui kabeba kitu gani, huyu kabeba lori gani, labda Roho wa Mungu akufunulie. Sasa unakuja wewe ambaye una roho ya kukataliwa ambayo hujafunguliwa. Naomba usome, uangalie, usikilize mahubiri yangu yaliyopita ambayo nimeyapa title, Je, uovu wa mababu una nafasi gani kwangu? Ukilisikiliza lile somo utanielewa zaidi ninachokizungumza. Kwamba unaweza kuwa umeokoka, unamtumikia Mungu, lakini kuna vifungo fulani ambavyo unavyo. Sasa labda una kifungo kile ambacho ni cha kukataliwa. Ukiwa na kile kifungo cha kukataliwa, adui anaangalia ni namna gani anaweza akakutoa pale. Kwa hiyo anapita hadi nyuma kwenye generations zako zote na kuangalia wapi pana udhaifu. Akishaona hapo pana udhaifu, anajua hapa ndio mlango tutakaoutumia Kumsababishia huyu atoke hapa. Kwa hiyo anatafuta ule mlango na wewe una give in, unachomoka. Ije neema ya Mungu tu. Sio neema ya Mungu, inategemea imani yako umeijenga wapi. Ikiwa wewe labda uliokoka kwa sababu uliolewa, yani uliokoka kwa sababu ili uolewe, uliokoka kwa sababu eti upone, uliokoka kwa sababu ya kitu fulani fulani, ni rahisi sana kuteteleka. Ni kwa nini uliokoka? Ni rahisi sana kuteteleka kama hauna misingi ya wokovu wako haijajengwa katika mwamba. Kwa hiyo utateteleka tu. Na utaona hapa bana, sasa hapa hapanifai, hebu niondoke niende katika eneo lingine ambalo patanifaa. Unasema hebu niondoke niende, bora niende huku tu ambapo nilikuwa nimetoka. Mbona wazazi wangu walikuwa wakisali? Mbona nilibatizwa huko? Mbona kule hawana shida na mtu? Yaani unaingia tu unatoka zako. Hapo ujue kabisa kwamba kifo cha kiroho kimekujia, umecheleweshwa, yani delaying spirit zimekuchelewesha. Manguvu ya giza yatakuingia kwa wingi. Alafu pia hautafika pale ambapo unatakiwa kufika. Pengine wewe Mungu alishakudesign kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, lakini mfanyabiashara mkubwa huwezi ukawa mfanyabiashara mkubwa ukavuna cha Mungu. Nishazungumza kwenye somo la ufalme wa Mungu. Ukirudi nyuma kwenye ufalme wa Mungu utalielewa vizuri zaidi. Kwenye ule ufalme wa Mungu kwamba ukitaka vya kifalme lazima umpate mfalme na lazima uishi ndani ya mapenzi yake. Sasa wewe utakuwa ukiishi nje ya mapenzi yake. Kwa hiyo vile ambavyo ulikuwa unatakiwa, ambavyo Mungu amekuandalia, yale mabaraka ambayo Mungu amekuandalia kwa ajili yako, hautayapata kwa sababu haupo katika yale mapenzi ya Mungu na haujakaa katika line sahihi. Na hujapata mafundisho sahihi. Na hujapata muonaji. Ni muhimu sana kupata muonaji. Ni muhimu sana, yani sijui nikwambie nini, ni muhimu sana katika maisha yako ya wokovu kwenda kwa mtu yote ambaye ni muonaji au ni nabii ni maisha yako. Nabii atokaye kwa Mungu. Sasa hicho ni kitu kingine tena. Kwa hiyo nimejikuta nimeingia sana hapo. Najua, natumaini kuna mtu ambaye alikuwa anataka sana kusikia hili. Kuna mtu ametaka kusikia sana kutoka hili. Kwa hiyo unajikuta huko hapo umekuwa delayed kwa miaka mingi sana. Toka hapo. Kaa chini magotini kwa Mungu. Alafu muulize Mungu, nionyeshe sehemu sahihi inayotakiwa kuwa. Alafu mwambie Mungu nisaidie nikue kiroho. Kwa sababu kutokukua kwako kiroho ndo kuna kutoa. Nisaidie nikue kiroho. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukatoka mahali kwa sababu Mungu anaona kwa kile ambacho nimeinvest ndani yako kuna sehemu unatakiwa kukaa. Labda Mungu anajua wewe una neema ya kinabii, labda au una neema ya kitume, kwa hiyo lazima akuweke chini ya nabii au akuweke chini ya mtume ili ukue, ili kitu chako kikubalike. Kwa hiyo anaweza akakutoa mahali fulani ambapo hakuna wala hawaamini. Yaani ule mchungaji anapinga. Anapinga unabii, anapinga utume, anapinga sijui nini. Kwa hiyo hapo hauwezi ukapata ile the anointing. Utapata yale mafuta ya kufanya wewe kufanya kazi au kuingia kwenye kazi. Kwa hiyo atakutoa hapo. Atakupeleka sehemu ambayo anajua kabisa kwamba ulichonacho kitakuwa. Sio kitakuwa tu, kama kuna kinachozuia ulichonacho, yule ana ile neema ya kuvunja kila kinachozuia hiyo ofisi isitende kazi ndani yako. Kwa hiyo Mungu atakupeleka hapo. Kwa hiyo kuna namna nyingi Mungu anaweza akakutoa kwa ajili ya kukupeleka sehemu sahihi, lakini pia wewe mwenyewe unaweza ukatoka kwa sababu, kwa hiyo kwa namna yoyote ile lazima ukae miguuni pa Mungu kumuuliza, nibaki, niondoke? Kama Mungu atakujibu, sio lazima akujibu kwa sauti kwamba mwanangu baki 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 au mwanangu toka toka toka. Kuna namna fulani anaweza akatokea tu mtu akakwambia kuna huduma fulani, hebu twende, kwa nataka tukamsikilize mtumishi fulani. Ukafika pale ukaguswa, na ukiguswa ndo utakaa hapo. Ndani mwako tu utashuhudiwa kwamba this hapa Hapa ndo kuna kile ninachokita. Wewe utasema hapa ndo kuna Mungu, lakini haimaanishi kwingine hamna Mungu, ila hapo ndipo pako ambapo unatakiwa kulishwa na ndipo pako ambapo unatakiwa kufunguka, kufunguliwa. Unaweza ukawa uko hapo kwa muda tu, lakini Mungu anataka ukakae hapo kwa huo muda wa mwaka, miaka miwili mitatu. Umeona? Kwa hiyo huo unaweza ukawa ndio mlango ambao wewe unatakiwa kukaa hapo ili upate kufunguka. Unaweza kukaa katika ofisi fulani kwa muda. Mungu akwambia hiyo ndio ofisi unayotakiwa, mimi ndio naona unatakiwa kukaa. Akakuweka hapo. Lakini ukaenda sehemu nyingine ukakutana na upinzani, ukakutana na upinzani, ukakutana na mambo mengi ambayo yanaweza yakawa ni ya kimungu mwenyewe anayaleta, lakini inaweza yakawa pia ni adui amefungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana na wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana wa kufaa na wako wengi wanipingao. Mungu anaweza kukufungulia mlango mkubwa sana. Kiingereza hapa wameandika kwamba ni effective door. Yaani a door ambayo wana effective. Mlango ambao uko effective ni ule ambao unaleta matokeo. Kwa hiyo nimefunguliwa mlango ambao unaleta, unafaa sana na unaleta matokeo. Lakini wengi wapo wanipingao. Kwa hiyo ujue kabisa kuna mlango utakuwa umefunguliwa na utakuwa una matokeo sana. Lakini ukumbuke kwamba wako wapinzani. Kwa wakati wote usikate tamaa. Yawezekana uko kwenye eneo sahihi kabisa, uwezekana Mungu amekuweka sehemu sahihi kabisa, lakini kuna wale wakupingao wanaotafuta udhaifu wako. Kwa hiyo dili kwanza na madhaifu. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena sana kwa lugha, kwa habari ya kuondoa madhaifu ambayo adui anakuwa anayaangalia ili kutafuta upinzani, ili kukupinga. Aidha kukupinga usiingie au kukupinga usifanye kwa kufaa sana. Kwa sababu unaweza ukafanya lakini ukafanya kwa kufaa sana. Kwa hiyo unaweza ukapingwa ili usifanye kwa kufaa sana. Kwa hiyo unatakiwa kwa yote unamhitaji Mungu ili ujue hapa ninatakiwa kufanya kwa kiasi gani. Naweza unapata upinzani kiasi ambacho huwezi kufanya kwa kufaa sana, moyo unachoka. Kwa hiyo ni lazima uwe sana umuombe Mungu kwa habari ya ule udhaifu, adili na kila madhaifu ambayo yanainuka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hili neno, na ninaamini kabisa kwamba litakuwa limekuvusha, limekutoa kutoka katika eneo moja kupeleka katika eneo lingine. Na umetambua kwa namna moja au nyingine, katika malango lazima kuwepo na upinzani. Malango, aidha ni mlango wako umefunguliwa wa biashara, aidha ni mlango umefunguliwa kwa habari ya siasa, aidha ni mlango umefunguliwa kwa habari ya kazi, aidha ni mlango wako umefunguliwa kwa habari ya utumishi wako na huduma. Ujue kabisa kuna upinzani utainuka. Kuna upinzani utainuka, na upinzani unaoinuka unaangaliwa kama nilivyoongelea kuhusu ule mfano. Unaangaliwa sana na udhaifu gani ambao uko nao katika hili eneo, ndio ambalo maadui atautumia ili kuinuka na kuleta mashtaka. Na mashtaka hayo yanaweza akainuka akaleta mashtaka mbele za Mungu, au akaleta tu mashtaka mbele ya wale watu wengine ambao wanakukubali. Unajua kuna watu wanaweza kawa wanakukubali sana. Kwa hiyo akatafuta yale madhaifu yako akayaanika mbele ya wale watu. Yakishaanikwa yale mbele ya wale watu, wale watu watakukataa. Na huo ndio unaanza kuinuka upinzani. Adui atatafuta madhaifu yako ya nyuma. Kwa wakati mwingine ni muhimu sana hata kufuta kwa damu ya Yesu mambo yako ya nyuma. Madhaifu yako wewe kabla hujaokoka, hata kama wakati umeokoka lakini ulikuwa unajikuta unatembea katika namna fulani ambayo haifai. Adui anaweza akanyanyua tu chochote, hata video, ukajikuta umewekwa kwenye YouTube, umewekwa kwenye gazeti, au watu wamekaa walikuwa wako kikundi cha maombi, sasa wameacha maombi, sasa wanakuongelea wewe kwa habari ya yale ya kwako yaliyopita. Kwa nini? Kwa sababu Unakaribia, adui anataka kukupinga na kuhakikisha wale wote ambao walikuwa wakikufuata hawakufuati tena. Anataka auwe kabisa kile ambacho kiko unakifanya. Anataka amalize kile ambacho unakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini sana neno litakuwa limekufungua na umelielewa. Basi nasikia kuomba kwa habari ya kufunguka macho. Kwa habari ya kufunguka macho, macho ya rohoni. Macho ya rohoni yanaweza yakawa yanafunguliwa kwa habari ya kuona fursa. Na macho ya rohoni, unajua mtu anafikiri macho ya rohoni ni sawa na ya mwilini, kwamba una macho ya rohoni mawili. Macho ya rohoni unaweza kukawa na macho ya rohoni 7, 6. Macho ya rohoni ni kile ambacho unatakiwa kukiona katika ulimwengu wa roho. Kuna macho ambayo yanakuwaga ya kinabii. Kuna macho mengine ambayo yanakuwa ni kwa ajili ya wewe kuona fursa za biashara. Kuna macho ambayo yanafunguliwa kwa ajili ya wewe ya kuona fursa za kazi. Kuna macho ambayo yatafunguliwa wewe kwa habari ya kuwaona watu sahihi. Kuna macho ambayo yanaweza kufunguliwa wewe kwa habari ya kuona visivyo sahihi ili uvitangue, uvipangue, sijui uvitangue. Yote hayo tunasema ni macho ya rohoni ambayo yanaweza kufunguliwa kwako. Kwa hiyo tumuombe Bwana Yesu atupe dawa ya macho. Katika kile kitabu cha Ufunuo 3:18 neno la Mungu linasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri na mavazi meupe. Sasa hii nafikiri inawafaa sana watu wanaofikiri kwamba watu ambao wameokoka hawataki kuwa matajiri. Upate kuwa tajiri na mavazi meupe upate kuficha aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Nakupa shauri ununue kwangu dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa hiyo leo tumuombe Mungu, tumwambie Mungu tunahitaji dawa ya macho ili tupate kuona. Tuombe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya kutufungua. Asante kwa maana umetupa ruhusa ya kuja mbele zako kununua dawa ya macho ya kujipaka ili tupate kuona. Leo hii tunakuja mbele zako e Bwana. Tunaomba dawa, utupatie hiyo dawa ya macho, tujipake machoni tupate kuona. Tuonyeshe hiyo dawa ilipo ili tupake katika macho yetu tupate kuona. Tuonyeshe hiyo dawa ilipo ili tupake macho yetu tupate kuona. Tupe hiyo dawa ya macho, tupake katika macho yetu tukapate kuona. Rapa shateke zandaraba sheteke zandarabasaya. Ninaomba e Bwana kwa habari ya huyu ambaye ananisikiliza, ukamuonyeshe mahali atakapoweza kupata hiyo dawa ya macho akapate kuona, akaone mlango uliofunguka kwa ajili yake, akaone mlango ambao umeufungua wewe. Na wewe Mungu unasema unapofungua mlango hakuna ambaye anafunga. Mungu ninaomba hiyo milango ambayo imefunguka kwa ajili yake, asiwepo mtu yoyote wa kufunga, kisiwepo kitu chochote cha kufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini ninaomba dawa ya macho ili akapate kuona milango yote ambayo imefunguka mbele yake, akapate kuona kila upinzani ambao inuka kwa habari ya milango, ili asikate tamaa, ili asivunjike moyo, ili asirudi nyuma, ili asiache kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya kwa sababu ya upinzani ambao unaletwa na watu ambao hawatarajii, kwa sababu adui anatumia mtu yeyote. Si lazima atumie yule ambaye utahisi kwamba ni adui. Atatumia mtu ambaye ni wa karibu, atatumia mtu ambaye hujamtarajia, anaweza atumie mchungaji wako, anaweza akatumia mtu yeyote kuzima unakufunga na kuharibu na kupinga kile ambacho anatakiwa kukuingia. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukatupe dawa ya macho ili tukapate kuona, tusipapase, tupate kuona kwa usahihi kwamba hapa ndipo ambapo tunatakiwa kufanya, hiki ndio tunatakiwa kukifanya, hapa ndio tunatakiwa kuingia, hili ndio tunatakiwa kulifanya, ili tukalifanya kwa ujasiri wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Macho funguka, Macho funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Basi ikiwa hujaokoka, ni wakati wako sahihi wa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unajua ni muhimu sana kumpokea Yesu na kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili upate hata hayo macho ya kuona, ili uzione hata hizo fursa. Mungu anaweza kama amekuita wewe kuwa bilionea, lakini sio bilionea kwa sababu huoni hizo fursa. Mungu anaweza kukuita ukawe ni mtumishi wake, lakini usione hicho na adui akatumia akakupeleka katika utumishi wake.